Lakini pia tukijua kwamba Wizara ya Mambo ya Ndani ni wizara ambayo inawajibika kusimamia usalama wa raia na mali zake. Raia tunajumuisha wanawake na wanaume. Kuna usalama wao wenyewe, usalama wa maisha yao, usalama wa mali zao. Kwa hiyo huu mkakati unaenda kuangalia, je, tunawahudumiaje wote kwa pamoja, wanawake na wanaume, watate wapate haki sawa, wapate huduma sawa wanazostahili kwa mujibu wa taratibu, sheria zilizopo. Lakini pia bila kuathiri taratibu, mila, desturi na imani, kwa sababu binadamu wote ni sawa, wanahitaji kulindwa na kusaidiwa ili waweze kuishi maisha ya amani na ya usalama. Kwa hiyo kwa mkakati huu utatusaidia kwenda kuainisha, je, kwenye mkakati wetu tunataka tufanye nini katika sekta ya usalama wa raia na mali zao. Sasa hivi tunafanyaje? Kwa mwongozo tulioupata sasa hivi tunatakiwa tufanye nini? Tutafanya na wadau wepi? Tuwashirikisha akina nani? Lakini pia tunahitaji nini ili tuweze kuutekeleza kwa ufanisi na raia wote waone kwamba haki za msingi za wananchi wote bila kujali wanawake na wanaume wanazipata.
Dawati la jinsia na watoto katika jeshi la magereza kwanza linalenga utekelezaji wa ibara ya 13 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 ambayo inazungumzia swala la usawa wa jinsia katika nchi yetu. Lakini pia ni utekelezaji wa maelekezo ya Amiri Jeshi Mkuu ambaye ni Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye katika majukwaa mbalimbali amekuwa akizungumzia, akisisitiza sana utekelezaji wa jambo hilo ambalo lipo kikatiba. Sasa basi, katika kuundwa kwa dawati hili la jinsia katika jeshi la magereza halilengi tu kuhusisha jeshi la magereza peke yake, bali ni kwa upana wake kwa ujumla. Kama mnavyofahamu, jeshi la magereza kimsingi liko katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, lakini kuna wadau mbalimbali wanaohusika. Basi ukianzia tu katika jeshi la magereza pekee kwamba tunao wafungwa, tunao mahabusu, tunao watumishi kwa maana ya askari, na tunazo familia zao. Hao wote dawati hili linaenda kuwagusa.
Kama jeshi tumeamua kuanza maandalizi ya kuandaa mpango mkakati wa dawati la jinsia kwa sababu ni kitu ambacho tumeanza utekelezaji wake muda mrefu. Kwa sababu kwa jinsi hali ilivyo, kwa jinsi jamii inavyoenda na mabadiliko ya kijamii tunayoenda nayo kila siku kama jeshi, tunakuta kwamba kuna umuhimu wa kufanya hizi shughuli za kushughulikia masuala ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo kama jeshi la magereza hatuwezi kujitenga na hilo jambo. Kwa hiyo utekelezaji wake tulianza siku nyingi na tulizindua dawati mwaka 2018. Kwa hiyo utekelezaji wake ulikuwa unakosa mpango mkakati. Kwa hiyo ikawa ni ngumu kujiwekea malengo sahihi, lakini pia ikawa ni ngumu kujipima. Kwa hiyo kwa sababu serikali imeamua kabisa kwa nia ya dhati kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba hili jambo sasa lipewe msisitizo. Kwa hiyo kama jeshi tukaona sasa hatuwezi kuendelea kwenda kiholela. Lazima tuwe na mpango mkakati ambao utakuwa ndio dhana pekee ya kutuongoza wapi tunaelekea na kwa jinsi gani tutafika kule tunakokusudia. Lakini pia tuweze kuwa na chombo ambacho kinaweza kutusaidia kwenye kujitathmini kama tunaenda sahihi kama tulivyopanga au kuna mahali tunakosea tuweze kufanya marekebisho.
Kwa upande wa magereza, kwa kuanzisha hili dawati la ukatili na unyanyasaji katika sehemu za kazi, kwanza itasaidia sana sana, kwa sababu tumeona kumekuwa na wamama wajawazito wanapata hukumu wakiwa wana mimba na wanapoingia kwenye magereza wanajifungua watoto. Sasa jukumu letu sisi kubwa sana ni kuhakikisha kwamba tunaenda kuwaunganisha wale watoto na familia zao. Kuna kitu kinaitwa family unification. Kazi yetu kubwa tunaingia kwenda magereza na kuweza kuongea nao namna gani ya kuweza kuwatafutia wale watoto wasikae magerezani, kwa sababu magereza hayapaswi watoto Kuwa katika magereza. Kwa hiyo jukumu letu kubwa sana ni kwenda kuwatafuta familia ya wale watoto na wale wazazi, familia zao, na kuweza kuja kuwachukua watoto katika magereza.